Shida ambayo imekumba watu wengi sana. Ilifika wakati Daudi akasema, Bwana nisaidie kutambua, kuhesabu nyakati zangu. Wanafunzi walitaka kujua, Yesu tuambie nyakati za mwisho ama siku ya kukuja kwako umetuambia ndiyo, lakini ishara itakuwa ni lini? Ninajua yale yametokea, maana dunia imeguzwa, Wang'ambo wameguzwa, Waafrika wameguzwa, Wakenya wameguzwa, na hata hapo Nairobi wameguzwa, na Mathare hapa tupo pia wameguzwa vile vile. Kila mdogo kwa mkubwa, tajiri na maskini, waliosoma na wasiosoma wameingia na ile kufadhaika, wakijiuliza, je, kutakuwa na maana gani? Maana korona imetingiza uchumi, to korona imetingiza afya, korona imetingiza mashule, korona imetingiza kanisa, wachungaji waliokoka na wasiokoka wote, walevi wametingizwa na hii hali, na ikawa mtu anauliza, je, huu ndio wakati wa mwisho? Lakini nakuja kuleta tahadhari na taarifa ya kwamba upendwa, hajuae hiyo siku ya mwisho hakuna anayejua, hata Yesu Mwokozi mwana wa Mungu ajui, hata malaika wa Bwana ajui, lakini Baba peke yake ndiye ajue. Lakini haya ni mambo ya kutuandaa. Haleluya! Nimeleta habari njema ya leo ya kwamba mpendwa, je, umejiandaa katika neema hii ya Jehova? Mwimbaji ametutambulisha na kutuambia kwamba Yesu huyu ni wa neema kubwa sana. Ninapokuuliza, je, mpendwa, mahali pale upo umejiandaa? Maana hii ni kama wake up call. Unapoamka asubuhi saa 9 unaweka alarm kama umechoka sana, ili usije ukabebwa na usingizi. Unaweka alarm ili ifikapo hiyo saa unaamushwa.